Klabu ya Manchester United Louis van Gaal, lakini hata hivyo amesema kwamba hatoongeza mkataba huo. Tujiunge na mwanamichezo wetu Abdalla Tirata kwa undani wa habari za michezo za kimataifa.
Uongozi wa klabu ya Manchester United ya England inabidi uanze kukuna vichwa kusaka kocha atakayevaa viatu vya kocha Louis van Gaal baada ya kocha huyo kuweka wazi kuwa hataongeza mkataba Old Trafford utakapofikia ukingoni mwaka 2017. Uamuzi huo wa Van Gaal ni utekelezaji wa ahadi aliyomwahidi mke wake kwa mkataba wake Manchester United utakapofikia tamati atarejea kwao Uholanzi kuungana na familia yake. Van Gaal amebainisha kuwa hawezi kubadili uamuzi huo aliyoutoa kwa vile alimwahidi mke wake ambaye sasa ana miaka 55 kuondoka katika benchi la ufundi mkataba wake utakapomalizika. Kwa sasa anajitahidi kufanya jitihada hapo Old Trafford huku akiitakia heri ligi kuu ya England na kubainisha kuwa anataka kufurahia maisha ya uhusiano na mke wake. Wakati hayo yakijiri, klabu hiyo iliyopania kurejesha heshima yake msimu huu imemsajili mlinda mlango wa Sampdoria ya Italia Sergio Romero kwa mkataba wa miaka 3. Romero, mlinda mlango wa kimataifa wa Argentina, anachukua nafasi ya Victor Valdes ambaye kocha Van Gaal amemwambia anaweza kuondoka na kueleza kuwa mlinda mlango wa sasa David De Gea msimu wake ni wa mwisho huku mkataba wake ukimalizika na hakikodolewa macho na Real Madrid. Romero anakuwa mchezaji wa tano kutua Old Trafford akitanguliwa na mlinzi wa pembeni Matteo Darmian, viungo Bastian Schweinsteiger, Morgan Schneiderlin na mshambuliaji Memphis Depay. Katika mchezo wa kuchupa bwawani unaoendelea huko Kazan, Urusi, mwanamichezo Bill May na Christina Jonas wa Marekani wametia fora katika michuano hiyo baada ya kuchumpa kwa ufundi na kujizolea pointi 88.5108. Michuano hiyo ya kuwania ubingwa wa dunia iliyoingia siku yake ya tatu, wanamichezo hao wa Marekani wamejiweka katika nafasi nzuri ya kunyakua medali ya dhahabu kutokana na mitindo waliokuwa wakiitumia na kuwasukuma kando wanamichezo wa Urusi na Italia. Inaelezwa hii ni mara ya kwanza kwa wanamichezo mwanamke kushirikiana na mwanaume kufanya vitu adimu vinavyokubalika kimataifa. May amesema haamini kilichotokea, lakini ukweli amefanya vizuri katika michuano hiyo. Bill na Christina wanarejea katika michuano hiyo kufuatia uamuzi wa bodi ya FINA na ile ya wanamichezo wa kuogelea kukubali mwanamke na mwanaume kucheza pamoja.